Pita hapo, nataka kupita, nataka kupita.
Jesus.
Jesus.
Haya. Haya. Poleni, mitambo yetu haiwezi. Sawa. Haya. Basi ni asante kwa Mungu wetu ambaye ametuwezesha umbali huu ambao ametufikisha. Napenda kuwashukuru pia nyote ambao kwa njia moja ama nyingine mmetushika mkono hadi kufikia hapa mahali tumefika. Ijapo hii nafasi nimeipewa, lakini nitapeana bibi yangu kwanza. Kwanza atatoa ushuhuda kwa ajili ya mtoto wetu Salama. Sisi ndio wazazi wa Salama, baba bibi harusi. Mimi kwa majina naitwa Daniel Kasena Saro, ikiwa na bibi yangu tajitambulisha hapa, maana nitampisha kisha atashuhudia kwa urefu pia ni sawa, vile Bwana atamsaidia, atashuhudia shuhuda kwa ajili ya mtoto wetu. Kisha nami nitachukua kipaza sauti, nitamalizia, kisha tutaingia katika sehemu zingine za muhimu kwa sababu ya wakati. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni furaha ya ajabu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku tuliyoingoja na imefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Caroline Kasena. Bwana Yesu asifiwe. Nitashuhudia kuhusu binti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti yangu nasema ni asante kwa kuheshimisha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto huyu kusemalo kweli ni mtoto mtiifu, ni mtoto anayependa Mungu, anapenda wenzake, mkubwa kwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtoto ambaye anatii wazazi wake na hata wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikupata wakati ya kwamba nimeletewa kesi, binti yako amefanya hivi na hivi tangu yuko primary hata huko alikoenda. Bwana Yesu asifiwe. Huko alipoenda secondary, huko nilikuwa nikisikiza hizo shuhuda alizokuwa akija. Mara nyingine hata ninapigiwa simu kuambiwa, mama, unaleaje huyu mtoto? Nasema si mimi, ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asema huyu mtoto ni wa kushangaza sana. Nikasema Mungu ndiye anayeweza. Nikasema ya kwamba weza ona hivi, lakini mwisho wake sijui. Bwana Yesu asifiwe. Asema lakini tunasikia watu mtoto wake amefanya hivi, amefanya hivi, lakini wako mbone mbali.
Sababu mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hivi leo tukiwa tuko hapa ametukusanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mengi ya kuongea, lakini kwa wakati ninasema ni asante. Mungu abariki.
Amina.
Amen. Amen.
Amina. Basi nitakuwa mchache wa maneno. Nimempisha bibi yangu ili aongee sehemu ya kutosha. Mimi ndio babake Salama, mamake Salama ndiye huyu. Kile naweza nikatoa ushuhuda ni kwamba nimekuwa nikitoa shuhuda huko nyumbani na leo nimesimama ikiwa ni harusi yake, kwamba mtoto huyu tumemlea katika imani na anaishi kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wadogo zake sasa hivi wana watoto wanne wanne, wadogo wa Salama wako na watoto wanne wadogo zake, lakini yeye kwa sababu ya misimamo na neema ya Mungu, maana tusemi kwamba ni kwa uweza wake, neema ya Mungu imembeba kiwango hiki cha kwamba siku ya leo tunasherehekea harusi yake. Kile ambacho ningesema kuhusu mtoto wangu Salama, zaidi ya mtoto ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wazungu wanasema more than a daughter, she is a friend. Yaani ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukipigiana simu ama tukiwa tuko pamoja tukiongea, hutadhani huyu ni mtu na babake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nasema Mungu akubariki Salama kwa sababu ya misimamo ile umeshikilia tangu ukiwa mdogo hadi kufikia saa hii, ikiwa umetuheshimu kama wazazi. Nasema Bwana akubariki sana. So hii microphone sijui itakuwaje, lakini nafikiri